Maxi Mpia Nzengeli amekuwa kivutio cha timu nyingi sana kwa hivi sasa, kwa hiki ambacho anazidi kukifanya na alichokifanya. Tukumbuke Maxi Mpia Nzengeli amehusika kwenye magoli 14 msimu uliopita kwa kuwa na magoli 11 lakini pia na asisti 3. Sasa hivi ameenda South Africa na pia ameonyesha kiwango kikubwa sana mechi aliyokuwa anacheza na Augsburg. Sasa hichi bwana kimewaibua Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs bwana imeshaonyesha nia ya kumsajili Maxi Mpia Nzengeli chini ya Profesa Nasreddine Nabi. Wametuma maombi au wametuma kuulizia kwa uongozi wa Yanga kama kuna uwezekano wa kumpata Maxi Mpia Nzengeli. Sasa hizi ni taarifa ambazo nimezipata kwamba Maxi Mpia Nzengeli anaonekana anatakiwa na Kaizer Chiefs aenda akachezee pale, japo ni habari ambazo zinakuja mara nyingi sana, kwa sababu hata kipindi kile ambacho ni msimu uliopita, yes, tulisikiaga kipindi kile Nabi anaenda anasema anaenda Kaizer Chiefs, wakasema anamhitaji Aziz Ki akawe mchezaji wake pale, mara wakasema anahitajika Diarra. Sasa hivi amekuja ya Maxi Mpia Nzengeli. Sasa mimi kwa hili sina confirmation sana kwamba eti naweza nikaja hapa kuconfirm kwamba Maxi Mpia Nzengeli hawezi kwenda Kaizer Chiefs au ataenda, lakini taarifa nilizozipata ni kwamba Yanga wametumiwa barua au email ya kuulizia kama wanaweza wakampata Maxi Mpia Nzengeli, kitu ambacho mimi siamini kama Yanga wanaweza kukubaliana na hiyo hali na jinsi Max ambavyo anaonekana ni muhimili mkubwa sana kwenye klabu hiyo ya Yanga. Sasa wakimtoa Max ndio inawezekana kwa sababu wana wachezaji wengi, viungo wengi, lakini mimi siioni hiyo. Siioni hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza Max ni mtu ambaye amecheza msimu mmoja ambao ndio umeisha. So huu unaoenda ni msimu wa pili ambao tunaamini ndo ataenda kufanya vizuri zaidi kwa sababu atakuwa ameshazoea mazingira. Sasa tena atolewe kwenda kwenye timu nyingine, mimi siamini. Na Yanga ukiangalia project zao ni kubwa sana. Malengo yao, plani ambazo wamejiwekea na klabu yao ni kubwa, kitu ambacho kinanipa ujasiri au kujiaminisha kabisa na kuaminisha wafuatiliaji wa media yangu kwamba Maxi Mpia Nzengeli bado atazidi kuwepo Yanga, bado atazidi kucheza Yanga, kutokana na kwamba Yanga mpaka sasa hivi naamini wameshafunga usajili wao na Max yupo ndani ya hao wachezaji ambao wameshasajiliwa ya Yanga. So mimi siamini kama kuna muda ambao eti sijui Max anaweza kaenda Kaizer Chiefs wala sijui mchezaji nani anaweza katolewa akaenda timu nyingine. Kwa hicho kitu mimi siamini kama kinaweza kikatokea. So tuendelee kusubiria ni hizi taarifa zina ukweli gani au kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea juu ya mchezaji huyu ambaye sasa hivi amekuwa lulu, anatajwa sana. Juzi kwenye mechi ya Yanga na Augsburg alionyesha kiwango kikubwa sana kiasi cha kwamba mpaka wachezaji wa Augsburg wakaweza kumkubali na kuweza kumpongeza. Yes, yeah, kama tulivyoona beki wa Augsburg alienda kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Yanga na kwenda kubadilishana naye jezi. Hiyo yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo jamaa au Max alicheza vizuri sana mchezo wa juzi, kitu ambacho kilifanya mpaka wachezaji wenzake kumkubali, na ndo nice hicho ndo kimefanya hata viongozi wa Kaizer Chiefs kwa msukumo wa Nasreddine Nabi kuweza kuvutiwa na mchezaji huyo ili kuweza kumsajili. Sasa tuone nini kitatokea, kwa mchezaji huyo ambaye kwa sasa hivi naweza nikasema ni pendwa kwa Yanga, japo vitu anavyovifanya mtu huwezi ukaviona kwa macho ya kawaida, huwezi ukaviona haraka haraka, lakini ni mtu ambaye ana play part kubwa sana kwenye klabu ya Yanga. So tusubirie tuone ni kipi ambacho kitatokea.